Ulikuwa ni mji mkubwa. Unaambiwa ule ukuta wa Jerico, hata magari yalikuwa inapiga doria juu ya ukuta. Una habari hiyo? Ukuta ulikuwa ni mpana. Na unaambiwa kwamba ukiona taifa la namna hiyo, uchumi wake uko vizuri. Jeshi lolote lile linaendeshwa na uchumi wa nchi. Kwa kadiri uchumi wa nchi unapokuwa imara, ndivyo jeshi linakuwa imara. Sasa taifa la Israeli ambalo kazi yake ilikuwa ni kutembea tu, lilikuwa halina uchumi wa jeshi. Maana wao misheni yao ni kutembea kufika nchi ya ahadi. Kuna mahali walisema kwamba walikuwa wanauza vitunguu. Kuna mahali ambapo walisema kuwa wanalima. Kula tu walikuwa wanaletewa na upepo. Mkate unashuka kama mvua. Walikuwa hawafanyi shughuli yoyote ya kiuchumi, bali wao walikuwa wakitembea kwenye kusudi la Mungu pekee, ambao asubuhi ya leo watu wa Mungu nimetamani ninyi mliingie hilo. Maana ndani ya kusudi la Mungu ndipo ambapo tunatengwa. Akili zetu zinaambiwa tulia, wewe utapewa matokeo tu, lakini utendaji kazi ni wa Roho Mtakatifu. Ukiingia kwenye wingu la kusudi la Mungu, yaani unatembea, wingu la utakatifu wa Mungu liko juu yako, alafu nguzo ya moto iko nyuma, unatembea, Mungu yuko mbele yako. Unapotembea hivi, wewe akili zako zimekwishaambiwa zikae pembeni. Anayeamua ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ilipofika mahali ambapo wanaukabili ukuta wa Yeriko, Biblia inasema kwamba Yoshua alikuwa vizuri sana kwenye kufanya tafiti. Alipofanya tafiti akaona ule ukubwa wa ukuta si wa kawaida, akamwendea Bwana. Naye Bwana anajua kiwango cha ugumu wa kibinadamu kukabiliana na adui. Anamhakikishia Yoshua kwamba nchi ile mwanangu nimekupatia. Unajua watu wa Mungu ambao ukiongea ni mepesi sana. Hivi leo hii wewe Vumba au watu mtu mwingine hapa. Nimchukue nani? Mtoto wa mchungaji hapa. Hebu simama mtu wa Mungu. Wewe unaambiwa asubuhi kwamba nenda kwa Tyson, nimemweka chini yako, unaenda kumpiga. Unahisi nyinyi tufikirieni hapo, nyinyi tumekaa hapo, mwangalieni huyo kijana. Alafu anaambiwa nenda asubuhi ya kesho, Tyson na nguvu zake nimekupa wewe, wewe utamshikilia, utampiga ngumi moja tena chini. Wewe hapo jinsi ulivyojitathmini, au ninyi watu wa Mungu mtazame. Ukitembea kama mtu wa Mungu, ukitembea nje ya kusudi la Bwana, kila changamoto inayokuja mbele yako lazima utaiona kubwa kuzidi uwezo wako. Lakini Joshua alipopewa thibitisho na Mungu ya kwamba ile nchi nimekwisha kupatia mtu wa Mungu, nenda ukajitwalie ile nchi. Sasa Joshua kwa kuwa alikuwa anatembea chini ya nguvu za Mungu, akawa tayari ana hakikisho na ile picha ya Yeriko imekwisha badilika. Ni kweli mataifa mengine yaliona mji wa kuta za Yeriko ni mkubwa, lakini kwa wakati huo Joshua aliona kuta ya Yeriko ni ukuta wa udongo, tena udongo wa mchanga.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale watu walipewa utiisho kwa mtu wa Mungu Joshua, Joshua akiongea wanakuwa na hakika. Na ndio hapo nasema watu wa Mungu, ifike mahali ambapo tusiombe maombi mepesi mepesi, ifike mahali tuombe mambo makubwa. Tuombee nguvu ya Mungu juu ya kanisa, tuombee nguvu ya Mungu juu ya madhabahu, tumwombee mtu wa Mungu ili akisimama mahali hapa akisema wewe utakuwa na nyimbo Bwana asifiwe. Nikasema Mungu wangu ukinijalia roho ya Stefano. Stefano anapigwa kwa mawe, alafu anainua kichwa juu, anasema naona kiti cha baba yangu, namuona ule utukufu wa baba yangu. Hata maumivu asikii tena, anauona utukufu. Mawe anapigwa, yeye anasema naona utukufu, anapigwa, anaona mpaka anakufa, yeye anakazana, anaona utukufu. Ikifika kiwango cha namna hii, mtu wa Mungu, tabu kwako haitakuwepo. Kwa hiyo hawa watu wa Mungu wakati wanazunguka ukuta, wanapiga mapambio, wanapiga mapambio, wanapiga mapambio, hawajali hata kana kwamba ule ukuta ulikuwa na walinzi, walikuwa na silaha kali, hawafahamu hilo. Wanachojua tu ni neno kutoka kwa kuhani wa Mungu Joshua kwamba mji huu nimeapa kuumiliki. Wanazunguka tu hivyo hivyo, wanatembea hivyo hivyo, kwa maana Paulo anasema kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vina nguvu katika ufalme wa rohoni. Wanatembea tu, wanapiga pambio. Siku ya saba Joshua anasimama kwa ujasiri, anasema kwamba tazama, nimewapatieni mji huu mpate kuumiliki. Kuta zikaanza kudondoka. Sasa Vumba anasema kwamba inawezekanaje? Unajua Sulemani akati anapewa ufalme, mshasomaga wana wa Israeli waliposikia habari za Sulemani anapewa ufalme walifanya kitu gani? Mnajua? Watu wa Mungu mnafahamu? Sulemani akati anapewa ufalme, taifa zima la Israeli lilipiga shangwe mpaka ardhi yote ikaanza kutetema. Ona hivyo vigelegele. Sio vigelegele vya leo mpaka kuwepo na harusi. Vinapigwa vigelegele kwa ajili ya kusudi la Mungu limetimilika. Na vile vigelegele vinapigwa mpaka ardhi inatetema. Piga shangwe, makofi, zinapigwa rumba, inapigwa kigelegele moja kubwa mpaka mlima Meru unatetema kwa ajili ya kutimilika kwa kusudi la Mungu. Na ndio nasema kwamba ifike mahali ambapo tusitumie nguvu za Mungu zidi ya akili tulizonazo, na hapo ndipo tutaanza kuvuka, na ndipo hapo ambapo tutahesabiwa kuwa sio wa kawaida. Mahali panasema kwamba je, nyinyi hamjui kama na ninyi ni miungu? Biblia inasema hivyo. Je, wewe haujui kama wewe pia ni Mungu? Haujui hilo? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia, kuna mahali hapa na inazidi kutuonyesha kwa uzuri kabisa jinsi namna tulivyo. Unajua tunaweza kuwa tunatembea kila siku hatujijui, lakini mara tu baada ya kumpokea Kristo na kufanyika kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi si wale tena, sisi ni watu wengine. Hata kutenda kwetu haikutakiwa tutende kwa namna watendavyo hao wengine, bali wao wanapokuwa na matatizo, majawabu matatizo yao inabidi wayakute kwetu. Bwana asifiwe sana. Yeremia 1:4 anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Naamini utanielewa. Unajua imefika mahali kwenye nchi yetu tunaamini kwamba kufanikiwa mpaka ufike miaka 45 ndio unafanikiwa. Sasa unafanikiwa, umeshakuwa mtu mzima, hata utafuta sehemu ya hoteli ukaenda kuogelea haiwezekani. Inabidi ufanikiwe ukiwa kijana. Wewe unapata kuona tu Kilimanjaro, watu wako juu ya mlima, unaona kwenye picha, na mlima uko hapa hapa. Utaendaje kule wakati hela ya kula tu mfuko hauna? Utapata hela ya kwenda kula kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mafanikio ni kwa ajili ya vijana. Lakini kama vijana hao watakubali akili zao zitiishwe chini ya nguvu za Mungu, Mungu awaelekeze, Mungu awashike vizuri, wao waaminifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma ile Yeremia 1:10 inasema kwamba angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa na juu. Huu sio wakati wa kumnung'unikia Mama Samia. Kuna vijana hapa wananung'unika tu, na utanung'unika hivyo hivyo, na nchi inaendelea mbele hivyo hivyo. Na niwape siri moja tu, isifike mahali na sisi tukasema oh, sijui nchi hii ina wenyewe. Hata mimi mwenyewe kipindi nilikuwa na neno kwamba nchi ina wenyewe. Hapana, nchi ni ya wote. Lakini Bwana akikuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ndipo nchi hii itakuwa ya kwako. Haleluya. Lakini ukibaki kunung'unika hivyo hivyo, na kuhakikishia maisha yako yatakuwa hivyo hivyo kunung'unika, na utazaa watoto wako wataongozwa na hao ambao umeamini kwamba ndio wenye nchi. Lakini Biblia inasemaje? Inasema kwamba nimekuweka kuwa juu ya mataifa na falme. Na kwa nini juu ya mataifa na juu ya falme? Maana falme ndizo zenye mamlaka na uamuzi juu ya taifa, hizo falme. Kwa hiyo from nowhere tu utasoma mifugo utamaliza, from nowhere unashangaa tu mtu fulani amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mkuu wa mkoa, waziri. Bwana asifiwe sana. Lakini ifike mahali tutiishwe, tubadilike, tumwabudu Mungu kwa viwango vingine, tumtafakari Mungu kila mara, tumwombe Mungu kwa bidii sana, ili Mungu aseme na sisi mara kwa mara. Bwana asifiwe sana. Na nikasema mahali fulani kwamba uwezo wa kufanyiza mambo yatokee katika ulimwengu huu yako ndani yako wewe uliyemwamini Mungu. Ndani yako wewe uliyemwamini Mungu. Uweza wa kufanya mambo yatokee yako ndani yako wewe uliyemwamini Mungu. Usikubali kwamba eti kuna Newton ndio umeshamaliza, hapana. Usikubali kwamba ukimwi hauna dawa, hapana. Kuna mambo mengine Mungu ameyafanya ili kuwatajirisha watu. Leo hii ukitokeza wewe Mungu akupa kweli dawa, yaani from nowhere kwa unasomea udaktari, Mungu akukuletea hoja 50 ndani yako, akakupatia akakutuliza, Roho Mtakatifu akakuongoza, akakupatia mimea fulani ukaichanganya, ukazalisha, ukazalisha, alafu ukaenda hospitalini ukaambia nipeni watu wenye ukimwi 10 waje kwangu. Wakaja pale ukawapa tiba watu 10. Maana ukiwa mtu mmoja unasema ndio umebahatisha. Watu wangapi? Unajua utendaji wa Mungu ni mkuu sana. Hata Elia alipoambia leteni kuni na mapipa ya maji, mwagieni hizo kuni, anazidi kuwavuruga. Maana Sema